Mradi ule unafadhiliwa na wenzetu wa World Bank katika dirisha lao la emergency, kazi za dharura, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tumefikia takriban asilimia 65 70 kwa ya utekelezaji wa mradi ule. Mkandarasi ambaye anajenga mradi ule, anautekeleza mradi ule, anaitwa Ovans, ni mkandarasi mzawa, na daraja lile linatugharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 9.12 ambazo zitajumuisha ujenzi wa daraja lile pamoja na barabara za maingilio kwa maana ya approach road. Tunategemea na ndivyo ambavyo tumejipanga mradi ule ukamilike mwezi unaofuata kwa maana ya mwezi wa 9. Tunaendelea kupush kwa sababu hakuna tatizo lolote la fedha. Mwezi wa 9 mradi ule utakuwa umekamilika na daraja lile kuanza kutumika, na hivyo kutatua kero ya muda mrefu ya adha kubwa ambayo ilikuwa inawapata wenzetu wa Mitomoni na Mkenda kwa kuvuka katika mto ule na mtumbwi, na kama mnavyofahamu watu wengi wamepoteza maisha kwa kutumia njia hiyo ya kuvuka mto ule.
Tunafanya kazi usiku na mchana, na pia tuna timu ya kutosha ambayo inaweza kufanya kazi usiku na mchana kwa kupokezana ili kuweza kufika hatua nzuri mpaka mwezi wa 9.
Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa tuvuki daraja, kwani sisi tupo kisiwani, ni tulikuwa tunavuka kwenye mitumbwi, ikaja tukapata kuvuka boti, lakini tukawa tumepata maafa makubwa sana. Tuliweza kuwapoteza wananchi ambao walikuwa 9, walifariki kwa kupinduka na boti.
Wale wateja wanaishia ng'ambo huko. Kama mnahitaji bei fulani mvushe mje huko, na kama hamtaki hivyo basi huko tunanunua bei fulani, ina maana ni bei ya chini kabisa kwa kugandamiza kutokana na nini, na mto huu hapa. Kwa hiyo uwepo wa daraja hili, wananchi wa kijiji hiki yani tuna furaha kubwa sana.
Tulikuwa tunasumbuka na usafiri, jinsi ya kuondoka usafiri hapo, kila mtu tunavyohitaji tuondoke kwenda Songea au Mbinga, basi tunajimu pengine saa 11 au saa 10 ndio tunapata usafiri wa kufuata sehemu husika iliko gari ya kuweza kusafiri mpaka Songea.